Tusome neno letu la leo kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 vesi ya 2 hadi ya 3. Petro wa kwanza 4:2-3. Mmoja atasoma Kiswahili na mwingine atasoma Kiingereza kule nyuma kule. Kule nyuma njoo kwenye tunategemea Kiingereza. Na kule nyuma njoo msome Kiingereza kule.
Petro wa kwanza 4:1 nasema hivi.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya namna ile ile, kwa maana yeye aliteswa katika mwili, ameachana na dhambi. 2. Tangu sasa msienende kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Amen.
Amen. Mtu wa Kiingereza kule nyuma kule, tunatazama maendeleo ya Kiingereza ni kule nyuma. Tunapenda tupate watu ambao watahubiri mkiingereza kule nyuma.
We read in Bible, 1 Peter 4:2, it says, it means you have turned from your own desire and want to obey God for the rest of your life. You have already lived long enough like people who don't know God. You were immoral and following your own evil desire. You went around drinking and partying and carrying on in farts. You even worshipped distinguished idols. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haleluya. Siku nyingine ukisimama kusoma Biblia, utakapofika mwisho pale utasema haleluya au Bwana asifiwe au amen. Haleluya.
Amen.
Na tena umesoma mzuri sana. Umesoma kama vile wahubiri wengine wanavyosoma. Na Kiingereza kilikuwa wazi.
Amen.
Siku nyingine tutakuwa kule nyuma kule tu. Na mimi wakati wa ujana wangu nilizoea kuwa kule nyuma kama nyinyi. Na mimi nilikuwa nikifanya fujo kama nyinyi. Lakini baadaye niliona acha nifuate Biblia, mambo ya Mungu. Kwa sababu vijana wote ambao watatii neno la Mungu watakuwa na maisha mazuri hapa duniani, maisha safi, na mbinguni wataingia. Haleluya! Ingawaje wawe maskini, lakini watakuwa na amani na furaha, kwa sababu wamemjua anayeleta amani na anayeleta furaha. Tunapenda kusema nini kwa siku ya leo? Kwa siku ya leo tunapenda kusema maisha mapya. Maisha mapya. Ukisema maisha mapya, ina maana kuna maisha ya kale. Hakuna kipya bila kuwa cha zamani, maisha ya zamani, maisha ya sasa. Tungekuwa na ubao, tungeandika. Kama hii ingekuwa ubao tungeandika. Na kwa sababu hatuna ubao, mimi nageuka ubao wenu. Kwa hiyo mnitazame. Mnitazame. Napenda ni explain, ni tafsiri, niweke wazi maisha ya kale na maisha ya sasa.
Ni maisha mapya. Nafanya hivi, hii ninayofanya ni mstari, sijui mnaita mstari nini Mkiingereza, sisi tunaita ligne Mfransa, line. Na hii mstari inapanda hivi. Sasa nashusha mstari mwingine hapa, inakata hii, inaleta alama ya msalaba. Huku njo mkono wangu wa kulia, mkono wa kuume, naita haya maisha mapya. Haleluya! Huu mkono wangu wa kushoto naita haya maisha ya kale. Hapa katikati kuanzia kichwa kuna shuka huu mstari, njo Yesu Kristo ameshuka hapa akapasua akatenganisha maisha ya kale na maisha mapya. Haleluya! Ina maana baada ya kumwamini Yesu Kristo, mtu anatoka kwa maisha ya kale anaingizwa kwa maisha mapya. Mungu asifiwe sana. Haleluya! Haleluya! Ni kusema kanisa lote tunaalikwa tutoke kwa maisha ya kale tuingie kwa maisha mapya. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Sijue kama nitaweza kueleza kama hivi Biblia inasema hapa, lakini nitajitahidi pamoja na ubovu wa kujua lugha. Labda ningesoma ndani ya Biblia yangu inasema hivi: tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa inamaanisha tangu wakati huu ambao namwamini Yesu Kristo. Haleluya! Tangu wakati ule ambao Petro alikuwa anasema na Wakristo, tangu sasa basi maisha yaliyobakia kuishi hapa duniani yanapaswa kuongozwa na matakwa ya Mungu au mapenzi ya Mungu, sio na tamaa za binadamu. Wakati uliopita mlikuwa na muda mrefu wa kufanya mambo wanayofanya watu wasiomjua Mungu. Mliishi maisha ya anasa, ubinafsi, ulevi, ugomvi, kunywa mno na ibada haramu za sanamu. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Mungu alitupa muda mrefu. Mungu alikupa muda mrefu wa kufanya chochote unachokipenda. Ni kwa huu mkono wa kushoto, ni wakati ulikuwa bado hujaitwa. Amen. Wakati ambao ulikuwa bado hujaitwa ndio wakati ungefanya kila kitu chenye mwili wako unatamani, chenye macho yako yanapendezwa, lakini baada ya kuitwa ni lazima uanze maisha mapya. Na ulikuwa muda mrefu sana kwako kwa kufanya chochote unachopenda. Basi nakata kistari ng'ambo hii kushoto, naenda tu na ile maisha ya kale. Ngambo hii kuume napanga maisha mapya, maisha mapya ambayo ni maisha ya Kikristo. Ina maana kwenye karatasi yangu nimekata hivi, nimekata hii kistari, huku naandika vya maisha ya kale, huku naandika vya maisha mapya. Maisha ya kale inaitwa utu wa kale, utu wa kale, utu wa kale. Ina maana mbele ya kuwa mtu mpya ulikuwa mtu wa kale, ulikuwa unafanya utu wa kale, na kila mtu alikuwa na utu wake wa kale. Hakuna mwenyewe akuonja dhambi, hakuna mwenyewe alizaliwa akawa mtakatifu, hapana. Hawa wote Wakristo Kila mtu alipita kwa mambo yake yanayokuzidi wewe, yanayokuzidi wewe. Kama wewe unavunja mfupa mmoja, labda wengine walivunja mifupa 10. Kama wewe unakunywa chupa mbili, labda mwingine alikuwa anakunywa kiboksi chochote chote anamaliza. Kama wewe umejipaka rangi kuuso, labda mwingine ameimeza yote, akawa mwekundu au mweupe mpaka na utumbutumbu. Kwa maisha ya kale, maisha ya kale au mtu wa kale, mtu wa kale au mtu wa zamani ni kabla haujaokoka, ni maisha ya dhambi, ni maisha ya kuongozwa na tamaa za kibinadamu, ni maisha ya kuongozwa na tamaa ya macho. Kila kitu ambacho jicho lako linakuonyesha unapenda uchukue. Ni maisha ya kiburi. Warumi 8:7. Warumi 8:7. Sijui kama nitakuwa na wasomaji au mahubiri na wakwaza.
Tupo.
Basi kama iwakwazi msome, na kama inawakwaza sio mimi, ni neno la Mungu.
8:7 inasema, kwa kuwa ile njia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Amen.
Amen. Mwili, njia ya mwili haiwezi kutii maneno ya Mungu. Utu wa kale ni mtu anaongozwa na matakwa ya mwili, mapenzi ya mwili wake. Utu wa kale ni maisha ya tamaa mbaya, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima. Kuna tamaa ya macho, kuna tamaa ya mwili, mwili unakwambia fanya hivi, kuna kiburi ya uzima, wewe unajiona tu, wewe ndio unajua tu. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Ndio maana wale wa nyuma kule niliwaambia tulipita kule. Hatukuzaliwa wazee kama hivi, tulikuwa vijana. Na tulipokuwa vijana tulikuwa na kiburi sana. Na mimi nilikuwa mmoja wa wale wenye kuwa na kiburi. Siku moja najua tulikuwa shuleni, Bembe akafika pale Baraka, akaanza kusema tumchague awe mbunge, akasema Kiswahili. Anatoka Kinshasa na sisi tuko Fizi. Tunamwambia no, parlez en français. Aseme hapana, sema Kifaransa. Kama nyinyi labda mngeniambia ubiri Mkiingereza. Kumbi Bembe alikuwa ishamaliza university. Tena anatoka mjini, mcapital ya kwetu. Lakini sisi wakati ule nilikuwa sekondari, huku ndio high school, somo la 4, kwenu hapa ndio darasa la 10. Lakini namwambia mtu wa university aongee Kifaransa, ina maana namuona kama mjinga, kama mtu asiyejua kitu. Hiyo ndio kiburi cha uzima. Mungu atuhurumie.
Amen.
Na hicho kinatumikisha wavulana wengi sana na wasichana, wanajua kama wao wanajua kila kitu na kama sisi hatujue kila kitu. Yakobo 1, ina maana Yakobo sura ya kwanza verse ya 14 hadi 15 inasema nini? Inasema tamaa huzaa dhambi. Ina maana tamaa ikikomaa, tamaa inabeba mimba, tamaa inabeba mimba. Ikishabeba mimba, mimba ikikomaa, tamaa inazaa dhambi, Na dhambi inabeba mimba, dhambi ikikomaa, dhambi inazaa kifo. Ina maana mauti. Hakuna mtu mwenye kutenda dhambi asipoongozwa na tamaa. Na watu wanaofanya dhambi wanakufa katika maisha ya kiroho. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 verse ya 13 hadi 16, nayo inasema mambo hayo ya maisha ya tamaa. Labda watu wataniuliza uliza, dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Na Wakristo wengi wanauliza dhambi ni nini? Labda na mimi naweza kujiuliza dhambi ni nini? Lakini Biblia inasema dhambi ni kuasi. Yohana wa kwanza 3:4. Labda mtu mmoja angesoma hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. Napenda niende haraka natamaliza.
3:4 inasema hivi ya Yohana wa kwanza, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Amen.
Haleluya. Dhambi ni nini?
Ni uasi.
Dhambi ni uasi.
Amen.
Uasi ni nini? Ni kila nia iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Dhambi ni nini? Ni kitu chochote kisichokumtukuza Mungu. Napenda niweke wazi. Dhambi ni kitu chochote unachokifanya ambacho hakimtukuze Mungu. Bwana atuhurumie. Bwana atuhurumie. Dhambi ni kila tendo analofanya mtu lisilomtukuza Mungu, lisilompendeza Mungu. Dhambi ni kila wazo, ni kila nia iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Kila tendo lisilo adilifu ni dhambi. Yohana wa kwanza 5:17a, soma.
Yohana wa kwanza 5:17a inasema
Ya maana ukifika pale kufikiri wanaingia mu vitu vingine, usiingie ile uiache.
5:17a,
Ya.
kila lisilo la haki ni dhambi. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Hapo tunaelewa dhambi. Kila lisilo la haki, kila lisilomtukuza Mungu. Mtu mmoja alikuwa mama na binti yake. Kule kwenyewe walikuwa wanaishi, walikuwa wanacheza mchezo wa matumbo. Mama tumbo huko, binti yake tumbo huko. Kama ndio furaha yao, wanakuja wanapigana matumbo hivi.
Amen.
Yule binti akazoea, akakomaa na ile mchezo, akaolewa, akakuja zaa mtoto mwanaume. Yeye na mama yake mchezo yao ni kupigana matumbo. Sasa anakuwa na mtoto wake kijana, anapenda naye anakumbuka ile mchezo ya mama yake, anaita mtoto wake, wanapigana matumbo. Kulala, Mungu anamwambia mimi nachukia sana ile mchezo. Haleluya.
Amen.
Mimi nachukia sana ile mchezo. Yule mama, hey, kwa leo ndio unaichukia bwana, tulikuwa tunaifanya fanya na mama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ile mchezo ilikuwa mchezo, lakini ilikuwa yenyewe ipendeze Mungu. Kuna michezo waimbaji wanaleta hapa kanisani isiyompendeza Mungu, inakuwa dhambi, na ukimwambia hatajua mpaka Roho amfunulie. Na ukimwambia anasema huyu mpastori iko anatuongezea madhambi.
Soke ulungo chibele chine mwakendalo yanjologelo mpaka mano mango obe mwana na mapendo na mangoma mukanisa. Walikuwa wanajua kama wanamtukuza Mungu, lakini Mungu hakukuwa ndani yao. Amerika wanaimba hivi hivi wewe, hivi imeso wewe. Kule kule kumasete ya wenzenu kule. Wale watu wa boko manyoko mkanisa sema bamukemba betu babimeso, bamukemba betu baroki. Ile wimbo imtukuze Mungu. Wakati unapoandaa nyimbo, kuna mtu tuliyemchagua mwalimu, walichaguliwa mtu fulani mwalimu wa kwaya hii hivi ni mapasteri watamtangaza, ni watu ya nje. Tunapaswa kuchunguza nyimbo. Haleluya! Wewe unayeongoza kwaya unapaswa kuchunguza michezo. Wewe unayeongoza maombi, chunguza na tabiri na vingine. Wewe unayeandaa mahubiri, chunguza. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Msituingize mvitu ya kale. Maisha ya kale Mungu anapenda tutoke. Napenda niamie maisha mapya ambayo ni maisha ya Wakristo. Ni maisha ya baada ya kuokoka. Ni maisha ya utakatifu. Ni maisha ya kuongozwa na matakwa ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Ni maisha ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni maisha ya kuongozwa na neno la Mungu. Petro wa kwanza, sijui kama tumeshasoma hii. 1:15-16. Mtu wangu wa Kiingereza soma kule.
We read in Bible, 1 Peter 1:15 to 16. It says, always live as God is holy people should, because God is the one who chooses you and is holy. That's why the scriptures say, I am the holy God and you must be holy too.
Haleluya!
Amen.
Tena unasahau kusema amen. Sema amen.
Amen.
Amen. Haleluya! Amena. Mimi ni Mungu mtakatifu. Iweni watakatifu kama mimi niliyowaita ni mtakatifu. Haleluya!
Amen.
Tumeitwa tutoke kwa maisha ya kale tuingie kwa maisha matakatifu. Huyu ambaye ametuita ni mtakatifu. Mungu asifiwe sana. Hapa tunakuja kumwabudu Mungu mtakatifu, naye anatuomba tuwe watakatifu kama yeye. Kiingereza yako ipo inasema mzuri sana. Una Kiingereza ya siku hizi, uendelee kuisoma na usomee wengine wenzako wote, na uwafundishe na wao wajue kusoma Biblia kama wewe. Haleluya! Maisha ya utakatifu. Waibrania sura ya 12 verse ya 14. Soma Kiingereza leo, tunapenda Waingereza wasikie. Waswahili mimi nitasema Mkiswahili.
Hebrews 12:14. Try to live at peace with everyone. Live a clean life. If you don't, You will never see the Lord. Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya. Tafuteni kuishi kwa amani na watu wote. Wanatia virgili, ina maana ile wameacha, pamoja na utakatifu ambao hakuna mtu mwenye atamwona Mungu asipokuwa na utakatifu. Bila utakatifu hakuna kuona Mungu. Bila utakatifu hauwezi kumpendeza Mungu. Bila utakatifu hauwezi kufanya kazi ya Mungu. Hii kazi ni takatifu.
Amen.
Watu wanagombania kazi ya Mungu sana sana, na watu wanapenda cheo sana siku zetu. Niitwe fulani, niitwe fulani, niitwe fulani, lakini huyu anayetuita sote anapenda tuwe watakatifu. Basi foundation ni utakatifu. Tuanze na utakatifu na mengine sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijue kule wale washaanza masimu kule. Mfunge kwanza masimu, simu kubwa ndio hii. Hii ni simu ambayo inatoka mbinguni. Hii ni connection ya Baba. Itika kuingia mu connection ya Baba. Pasipo kufuata maongozi ya Roho Mtakatifu hauwezi kumpendeza Mungu. Wale ndio Biblia inaendelea kusema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hawa ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii maisha ya sasa ni maisha ya mtu kutamani uongozwe na Roho. Ni maisha ya mtu kutamani uongozwe na neno la Mungu. Maisha ya sasa, maisha mapya, maisha ya Ukristo. Hatukuitwa ili tuendelee kutenda dhambi. Hapana.
Amen.
Mungu hakutuita ili tuendelee kutenda dhambi. Hapana. Mungu hakutuita ili tuendelee kutenda dhambi. Labda tungesema hivi.
Amen.
Kila mtu labda angetamka hivi.
Mungu hakutuita ili
Tutamke. Hatukuitwa
hatukuitwa
ili tuendelee kutenda dhambi.
ili tuendelee kutenda dhambi.
Hatukuitwa ili tuendelee kutenda dhambi.
Hatukuitwa ili tuendelee kutenda dhambi.
Makanisa ya leo wanafundisha watu hivyo. Tutafika mbinguni kwa neema. Makanisa ya leo wanafundisha watu tutafika mbinguni kwa fanya chochote, mkuye wengi nyi wote, mfanye kila kitu mkanisa, tuwe wengi, tuendelee kupata sadaka kubwa, tutanunua na kibasi kikubwa, tutajenga na kanisa kubwa, tutajulikana sana Arizona yote, tutakuwa na kwaya kubwa, tutanunua na vingoma na vipaza sauti na zeze kubwa. Sasa muingie mwe wote, hakuna wa kuangalia angalia mwenzake. Mungu ndiye atakayechagua viseme na mwema. Tuendelee kutenda dhambi kwa sababu ya neema. Tito anasema hivi. Tito, soma Tito kule nyuma mkiingereza. Tito 2:11-12. Tito 2:11-12.
Titus 2:11-12. God has shown us how kind He is by coming to save all people. He taught us to give up our wicked ways and our honest lives in this world. Amen.
Amen. Kiswahili soma
Tito 2:12 11 hadi 12 nasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
11 hadi 12.
Amen.
Amen. Pale nyuma mkiingereza Biblia yako haikuandika neno grace au grace. Iko watu wanahubiri neema, hiyo grace, tutaingia kwa neema, lakini Tito anatuambia neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote ili uokoe watu wote. Ndio hii ndio wakati wa neema, unaitwa na Mungu. Hii ndio wakati wa neema, unasikia maneno ya Mungu ili uingie kwenye utakatifu. Haleluya! Neema ya Mungu inatukataza kufanya dhambi. Neema ya Mungu haituruhusu kuendelea kufanya dhambi, hapana. Na hapa kulikuya mgawanyiko wa makanisa, madhehebu, na siwafundishe juu ya madhehebu. Kuna madhehebu ingine wanajiita si ndio wa grace, ina maana wataingia kwa neema, lakini neema ya Mungu imetangazwa kwa watu wote, inaambia watu mtoke kwenye dhambi. Hiyo ndio neema. Wakati mimi niko nahubiri watu watoke kwenye dhambi, nahubiri neema, neema ya wokovu
Amen.
itakao kuokoa wewe na kuniokoa mimi.
Amen.
Nayo neema inatufundisha tuishi kwa kiasi, tuishi maisha adili au maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kumpenda Mungu. Katika Biblia yangu inasema katika ulimwengu huu wa sasa, maintenant, right now, be holy right now, be holy right now, follow the holiness right now. Ndio maana waraka wa Waebrania unatuambia tafuteni kwa bidii utakatifu. Ndio ile holiness, kuitafuta kwa bidii. Tuliitwa ili tuwe watakatifu, bali inapaswa kuwa watakatifu. Tuliitwa ili tumtumikie Mungu kwa kumwabudu kwa uzuri na utakatifu. Tuliitwa ili tumwabudu Mungu kwa uzuri na utakatifu, kwa kumpendeza. Pasipo utakatifu hatuwezi kumpendeza Mungu. Pasipo utakatifu tutakuwa sisi si kitu, tutakuwa sisi si kanisa, tutakuwa michezo kama michezo, tutakuwa chama cha CCM kama chama cha CCM, tutakuwa MPR na M23. Mungu alituita ili tumwabudu katika roho na kweli, tumwabudu kikamilifu, tumwabudu vinavyostahili, tumwabudu anavyostahili kuabudiwa. Mungu hapendi, Mungu hakubali ibada zilizochanganyika na dhambi. Mungu hapendi, Mungu hakubali ibada zinazochanganywa na dhambi. Changanya changanya, Mungu hapendi. Na watumishi wa changanya changanya, Mungu hapendi. Na waombaji wa changanya changanya, Mungu hapendi. Na waombaji wa changanya changanya, Mungu hapendi. Ndio maana tuligombana na wachungaji wa moja, ndio maana tuligombana na wahubiri wa moja, ndio maana tuligombana Na watu wengine watumishi wa moja. Bwana asifiwe. Kama Mungu anakuambia omba, omba, ombea mtu na mtu apone. Amen. Na kama Mungu atakwambia dawa, atakwambia mpatie tomate. Mungu akisema mpe mtu tomate akule, we kama ni roho ya Mungu umupe tu atapona. Haleluya. Lakini haiko kila siku, haiko kusema huyu juu tumempa tomate na huyu naye tutampa tomate atapona. Hapana. Na watu wengine wanakuja, mimi nitakuwa nakuombea na baadaye nakupatia madawa. Ile ni inakuwa bafumu. Sasa anaona aweze pata Wakristo, njoo achanganye hivi. Na sababu wewe unakuwa mgonjwa sana, endi tweki kila kila utiko ndaiona no. Toilo liondo. Toyole luliondo. Wale wa Tanzania ndio wanajua luliondo. Mnisamee nyinyi wa hapa mjue luliondo. Toyole pale manga obiwike omo oya. Isaya, nimesema mingi leo zaidi ya uwezo wangu. Isaya 1:13. Isaya 1:13, Biblia inasema hivi: msiniletee tena matoleo yenu yasiyo ya maana. Ubani ni chukizo kwangu. Acheni kufanya sikukuu za mwezi mpya, Sabato na mikutano ya ibada. Sikubali ibada zilizochanganywa na dhambi. Mungu ndio anasema hakubali. Mungu sio mlafi. Tunakiomba watu tunao sadaka. Mungu ngachimeno kanisa etongane tonge kanga emu. Ana tulecha Trump na Trump anachochocha bitono moza. Nge twaita bya onda. Anabocha hata Putin. Anabocha hata mwami wa chini. Anabocha hata watu wale Japo. Na munomba twa mweno kanisa ikanga emu. Anga masoa kechewa. Haleluya. Haleluya. Tukifanya ibada zenye kumpendeza Mungu, tukienda kwenye mapenzi ya Mungu, atabadilisha hata maisha yetu, atabadilisha. Mwe mnawaza Mungu ni maskini? Eh? Mnawaza Mungu ni maskini? Mnawaza Mungu asikie? Mungu anasema hapendi ibada zenye kuchanganya changanya. Hapendi watumishi wenye kuchanganya changanya. Hapendi waombaji wenye kuchanganya changanya. Hapendi watumishi wenye kuchanganya changanya.
Amen.
Anasema kama ni hivyo, afadhali mwache kuingia mkanisa. Afadhali mwache kuniomba. Anaambia watu wote. Ni kama mimi, anaambia kama ni hivyo mbeka usio na ubiri. Haleluya.
Amen.
Kama upende kugeuka mbeka usio na ubiri. Na ukiendelea kuhubiri nitakupatisha haya. Utaanguka pale na utakufa. Hivi ndio venye Mungu anasemaga. Haleluya. Hivi ndio venye Mungu anasemaga.
Amen.
Akichoka anakuambia ukiendelea nitakupatisha haya. Mkiendelea Mungu atawapatisha haya. Haleluya. Kama hamtasikia Mungu atawapatisha haya. Kama hamtasikia Mungu atawapatisha haya. Kama hamtasikia Mungu atawapatisha haya. Isaya 1:15 Mungu anasema hivi: mnapoinua mikono yenu kuniomba, nitauficha uso wangu nisiwaone. Hata mkiomba kwa wingi sana sitasikia. Haleluya. Kama tupende kubadilika, tuache na kuomba. Maisha ya uombaji ni watu wenye kubadilika.
Ya kwenda kuingia ingia bamotenda wetu tatumuingira na bana yetu tulengi to manguo yana ono ono tulengi tatule na ono ondo unalo ondo ya Mungu, unalo ondo ya Mungu. Basi Mungu anapenda tufanye nini basi? Watu ndio wana hapa servika vivyo vyoshite Mungu ashichimatuite. Mungu anapenda tufanye nini basi? Tuseme Mungu anapenda tufanye nini basi?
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 Mungu anapenda tuwe watakatifu kama yeye. Haleluya.
Amen.
Mungu anapenda tuwe watakatifu kama yeye. Mungu anapenda tutafute utakatifu. Mungu anapenda tutafute. Kutafuta ni kusema ulishapoteza. Haleluya. Ulikuwa nao. Ulipookoka ulikuwa Mkristo kweli kweli. Kabla hujaolewa ulikuwa Mkristo kweli kweli. Kabla hujaoa ulikuwa Mkristo kweli kweli. Kabla hujafika Marekani ulikuwa Mkristo kweli kweli. Mungu anapenda urudie. Utafute Ukristo, utafute ukamilifu, utafute utakatifu. Mungu anapenda tujioshe. Mungu anapenda tufanye nini? Unajua kujiosha? Kunawa. Kunawa. Tutanawa na manguo. Eh? Tutatosha. Siwezi nawa na hii koti. Ni lazima niitoshe. Una koti wewe. Leo ingekuwa siku ya kutosha ile koti ujioshe. Una koti la dhambi. Na wengine wanasema mimi sina dhambi zote. Hizo zote zenyewe zimetajwa hapo, zenyewe umesoma ndani ya Biblia, mimi sina. Mama Mariamu alionyeshwa watu Wakristo wa midomo yenyewe kufika huko. Wakristo wa milomo ya misocho. Milomo ya bongo Wakristo ya misocho leo. Ndio wale wa masengenyo, ndio wale wa matetano. Hawezi kulala bila kutaja jina la mtu kwenye yuko. Na hivi wataenda kusema ewe mbekalo ashishiriki wa chimala ewe lolo. Haleluya. Amen. Na unasema na chenye au kijua. Unasema na chenye ukijua. Dua moja ukiwaona unaona Mkristo yuko na ulimi mrefu sana kushinda wa mbwa. Mungu anapenda tufanye nini basi? Tujioshe, tujitakase, tuondoe uovu. Ina maana tuondoe dhambi. Mungu anapenda tufanye nini basi? Tutende mema, tutende haki. Isaya 1:16-17 kwa kumaliza inasema hivi: jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu mbele yangu. Acheni kutenda maovu, jifunzeni kutenda mema, tendeni haki. Amena.
Amen.
Mungu atuhurumie. Inabakia kwako. Na maana nimetua mzigo. Yale ambayo Roho amependa niseme mbele ya kanisa nimeyasema. Kazi kwako sasa. Kama utaendelea endelea. Kama utaendelea endelea. Lakini Bwana atakupatisha haya. Huu ndio muda wa kutengeneza maisha yako. Mungu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na wakati mmoja nilikuwa na uhubiri kanisa mzuri, kanisa la Nemba. Wakati mmoja nasema maneno, sijaita watu, nilikuja kutana mbele yangu watu wanajaa. Ina maana nilikuwa kwenye udongo wenye rutuba, kwenye kanisa la watu wenye kupenda kwenda mbinguni. Lakini tunatoa maneno mazito ya Mungu kwenye mifupa mikavu. Ingekuwa heri mifupa mikavu igeuke. Bwana abariki neno lake. Amen.